Karibu Tuzo Online.
Banda ni mchezaji mzuri na ndo vijana hawa watu wa mtoto wenye miaka 22, 23 ndo wanatufikisha mbali. Banda, lakini muangalie Sakho pia alivyokuwa na dribble mpira, anakimbia, ana drive ule mpira, utasema huyu ni mchezaji wa aina gani. Kwa hiyo Simba kwenye ule usajili wengi majeraha tu ndo yalikuwa yanawaandama wachezaji wengi, ukawa unaona kama hawachezi. Kwa hiyo mashabiki wanaona kama tumesajili magarasa, lakini sisi tumesajili wachezaji wazuri, wachezaji wenye performance ya hali ya juu. Ndio maana leo ukaona mpira, na leo ilivyokuwa tu haya, umeona uwanja ulikuwa unateleza teleza sana, lakini uwanja ungekuwa mzuri, hakika kabisa kila mchezaji angefanya makubwa kuliko haya mlioyaona. Sisi sasa hivi kwa haya yanayofanyika mengine hatuyaelewi, bora tuweke pichi yetu kule.
Upande wa pili wanasema sasa hilo ni bakuli sasa mnakoelekea.
Wao walitembeza mpaka pakacha, kama unakumbuka, likawa limetoboka. Yaani walitembeza mpaka pakacha na walifikia hatua viongozi wao walikuwa wanalia kwenye vyombo vya habari, tuna hali mbaya kama unakumbuka. Lakini
Hatujapoa, nataka tutoke tunapiga mawe, tunaruka ruka, tunafanya sherehe.
Wanasema Simba mjazoea kushinda goli moja moja hizi msimu huu kama timu imeshuka.
Amna, timu haijashuka. Wewe mwenyewe umewaona wachezaji walioingia, kuna Jimson ambaye hatujawahi kumuona muda, hatujawahi kumuona toka ligi imeanza au toka nani mechi zimeanza, hatujawahi kumuona, lakini leo tumemuona ameingia na moto. Mmemuona Sakho ametoka majeruhi, amerudi kama mzima mzima. Yaani wako vizuri. Kwa hiyo hatuna eti kupoa, hatuna haja. Timu yetu tumeiona leo imecheza vizuri.
Uwanja vipi, umechangia?
Uwanja nichangia, hata nikienda kubeba maji, nikitaka maji bado nimechangia. Lazima nichangie na nimeitia kwa kishindo kwa sababu ni sisi wote. Ni wana Simba wote na sio mwana Simba mmoja mmoja, ni sote tunachangia. Yaani hata nikienda nikisema niende nikawapikie mafundi bado nimechangia.
Kwa hiyo tuseme kwamba wana Simba hili tamko la Mo kwamba mmelipokea kwa mikono miwili.
Yaani tumelipokea yani kwa mikono, mtaka tulibebe mgongoni, tutembee na mabango, ndio yani tumelipokea kwa mikono miwili na tutajenga uwanja, watu watashangaa. Na watu waonyeshe, tuseme hili sio bakuli jamani. Hii ni uwanja wetu, sio bakuli. Huu ni uwanja wetu na hatujamchangia kusajili kwa ajili ya kusajili mchezaji. Unajua vitu vizuri kama hivi vinapatikana Simba na wanavipenda sana, wanavipenda. Ndio maana hata sasa hivi wanasema mmesajili watu wabaya, mmesajili watu wabaya, lakini wachezaji wetu wao wakiondoka wanawatolea macho. Na ndio maana mpaka sasa hivi mchezaji wanamtolea macho sana ni Chama. Kumbuka Chama ameenda kucheza nani, ameenda kucheza ligi moja na Kisinda, na Kisinda ambaye ndo alikuwa anashangilia mbio zake msimu mzima ulioisha, lakini hawamtaji, wanamtaja Chama. Kwa hiyo vitu vizuri viko kwetu na ndio maana wanavihitaji kutoka kwetu.
Vipi wanasema wao watawachangia kujenga uwanja?
Afu haina shida. Kama wanataka kutuchangia waje kutuchangia. Yaani waje, lakini sidhani kama wana hela hiyo. Labda kama si tunajua Tigo, lakini sidhani kama wana hela hiyo.
Hemu sasa waambie mashabiki wa Simba ambao pengine hawajafurahia mchezo wa leo, unawaambia nini?
Yaani kuseme kuna mimi napendaga sana kuongea, kuna wale mashabiki sisi kama sisi ambao tunajitegemea, kuna wale mashabiki wanaobeti wale. Unajua wale mashabiki wanaobeti, mimi napenda kuambia yani wasipende kufanya vile vitu ambavyo wanavihitaji wao. Yaani huu ni mchezo, mchezo ndio jinsi ulivyo. Kama hawajapenda matokeo, mimi japokuwa ni goli moja lakini Simba imecheza. Yaani imecheza mpira mzuri tu japokuwa ni goli moja. Hao mashabiki wanaobeti mimi sitaki kuwazungumzia sana. Huo wanaumia mara mbili. Wanaumia wamefungwa lakini wanaumia sana sana wamebeti. Kwa hiyo mimi sipendagi kuwazungumzia hao mashabiki wanaobeti.
Wanasema Kibu ni Nchimbi aliyechangamka.
Hebu wataka kumfananisha Kibu na vitu vya ajabu ajabu. Nchimbi anachangamka, Nchimbi yani kwanza sasa hivi hata asikiki. Asikiki. Kibu ni mchezaji mzuri sana, ni swala la muda tu na bado watamtaka mwenyewe. So wanasema ana vyeti na bado watamtaka mwenyewe. Kibu ni mchezaji mzuri sana.
ndio maana tunasema Simba hatujasajili wachezaji wa hovyo, tumesajili wachezaji wazuri. Ndio maana ukaona hicho kikosi kilichocheza kila mchezaji alikuwa anaonyesha uwezo wake. Ina maana Simba tukisema tuna kikosi kipana kinaonekana huu ndo ukubwa wa Simba. Wameaminiwa wasiocheza mechi ile, alikuwepo Kibu tu ndo alianza, lakini wengine wote ni kikosi ujio mpya. Na tutafanya hivi sana kwenye FA. Labda kwenye hatua ya nusu finali, finali huko ndo labda tunaweza kubadilika, kwa sababu wana Simba wote wana kiu. Leo umeona mpira uliochezwa mzuri, watoto wadogo wakigusa moja moja, kila mchezaji alionyesha performance ya hali ya juu kabisa. Umeona? Kwa hiyo wana Simba wote walikuwa wanatamani pia na wale wa nje, na huyu acheze na huyu acheze. Kweli ina maana huu ndio ukubwa wa Simba. Kwa hiyo tumeweza kufanya vizuri tofauti na wenzetu. Wenzetu wakiamua kufanya hivi tulioyafanya sisi, kesho wanaweza wakavuka nguo. Nakwambia hiyo.
Lakini Mzaramo, Banda leo kama ndo anasemwa sana, Anabadilika kadri siku zinavyozidi kwenda. Tumtarajie Banda yupi katika mechi zijazo?
Banda ni mchezaji mzuri na ndo vijana hawa watu wa mtoto wenye miaka 22, 23 ndo wanatufikisha mbali Banda. Lakini muangalie Sako pia alivyokuwa na dribble mpira, anakimbia, ana drive ule mpira, utasema huyu ni mchezaji wa aina gani. Kwa hiyo Simba kwenye ule usajili wengi majeraha tu ndo yalikuwa yanawaandama wachezaji wengi, ukawa unaona kama hawachezi. Kwa hiyo mashabiki wanaona kama tumesajili magarasa, lakini sisi tumesajili wachezaji wazuri, wachezaji wenye performance ya hali ya juu. Ndio maana leo ukaona mpira, na leo ilivyokuwa tu haya, umeona uwanja ulikuwa unateleza teleza sana, lakini uwanja ungekuwa mzuri, hakika kabisa kila mchezaji angefanya makubwa kuliko haya mlioyaona.
Okay, bosi amefanya makubwa ndani ya Simba, amewekeza pakubwa ndani ya Simba Sports Club. Furaha mlionayo sasa hivi ni matokeo yake. Sasa hivi amezungumzia kwamba sasa hivi Simba mnatakiwa kujenga uwanja wenu wenyewe. Nataka kusikia kutoka kwako. Baada ya kusikia kauli hiyo, uliipokeaje na yapi maneno yako ya kumwambia au kuambia wana Simba kuhakikisha mna support hicho kitu?
Kwanza kitendo cha kusema yeye mimi naweka kadhaa alafu na nyinyi mshiriki, basi kafanya jambo kubwa. Ina maana huo alichokifanya ni katuhamasisha pakubwa, kwa sababu kusema hivyo nikafanya vizuri. Sisi unatuona mashabiki tunasafiri mikoani, tunasafiri kila sehemu, tunakula, tunalala kwenye maloji, lakini hamna, hatulipii mo wala hatulipii nani, tunalipa wenyewe. Kwa hiyo jambo la kuchangia uwanja ni jambo zuri alilolifanya, na sisi tutalipokea vizuri, tutachangia. Tunaomba utaratibu uwepo, tuchangie. Sisi sasa hivi kwa haya yanayofanyika mengine hatuyaelewi, bora tuweke pichi yetu kule.
Upande wa pili wanasema sasa hilo ni bakuli sasa mnakoelekea.
Wao walitembeza mpaka pakacha, kama unakumbuka, likawa limetoboka. Yaani walitembeza mpaka pakacha na walifikia hatua viongozi wao walikuwa wanalia kwenye vyombo vya habari, tuna hali mbaya kama unakumbuka. Lakini kwa hiyo kuhusiana na mshabiki kujenga hiyo ni jake, kwa sababu mbona tunalipia kadi zetu, tunafanyaje? Klabu yako kama unaipenda lazima uweke, mpira ndo ulivyo. Sasa ukikaa ukitegemea yeye peke yake, yani amekuwa kama Mungu akupe wewe riziki wakati kitu chenu wote, haifai hiyo. Kwa hiyo kwenye hili sisi tumelipokea, tunasubiria uongozi waweke utaratibu basi tuweze kuweka mzigo tuweke. Unajua mtu anatakiwa ajifunze kwa mtu aliyofanikiwa, lakini sasa hao wenzetu kama wanasema sijui oh hiyo bakuli hawajafanikiwa. Umeona toka Mo kachukua timu, unaona kila siku tunainua makwapa tu. Unaona FA tunachukua back to back, tunachukua ligi back to back, na ndio tutaendelea hivyo hivyo. Wao waache tu, watabaki na labda watakwama hapa, labda watakwama hapa, ndio tunabeba tu vikombe muhimu vyote tunabeba sisi.
Wanasema msimu huu ameamua.
Wanasemaga hivyo hivyo. Hata yule mwaka jana unakumbuka walisema wameamua mpaka dirisha la nani, dirisha dogo linakuja, walikuwa wanasema kwamba hatujafungwa na hii ndio timu haijawahi kutokea Yanga hii. Lakini uliona baada ya mzunguko wa pili umeanza tu mechi tano za mwanzo sijui sita, walidondoka kama kuti la mnazi, tukawashuhudia wakiwa chini.